Shule itakupa mambo mengi sana tu, hata yale ambayo hauyahitaji, lakini mtaa utakuhitaji mambo mengi sana kuliko yale uliyoyapata shule, na hapo ndo changamoto ilipo. Pale unapohitaji kitu, unapohitaji kuona matokeo fulani na hauna uwezo ulionao kutoka shule kukifanya hicho kitu, huo ndo muda unagundua kwamba unahitaji shule tofauti na ile ya darasani, unahitaji shule ya mtaa. Na haya ni mambo sita ambayo kwa walio wengi hawakupata nafasi ya kuyapata wakiwa shule na wanayahitaji wakiwa mtaani. Jambo la kwanza ni elimu ya pesa inayoendana na uhalisia na mahitaji ya mtaa. Baada ya kuanza kujitegemea mtaani, ndo unagundua hujui kutunza pesa, hujui kuwekeza, hujui kuweka akiba, hujui hata kuweka bajeti za kawaida, na hapo bado hujafikia viwango vikubwa vya kumanage pesa, kuitunza na kuizalisha zaidi ikaongezeka. Na utakuta wengi wanakimbia zile njia za kutafuta utajiri mkubwa kwa njia nyepesi za mkato na ambazo mara nyingi hazileti matokeo. Hata elimu ya pesa ambayo inapatikana utakuta inawasaidia watu kutunza fedha kwa ajili ya watu wengine ambao wanaitengeneza. Mara nyingi haiji kwenye level binafsi ya kuwa na uwezo wa kutunza, kuongeza na kukuza uwezo wako wa pesa. Jambo la pili ambalo mara nyingi pia tunalikosa kwenye mifumo ya kawaida ya elimu ni ufahamu wa kawaida tu wa masuala ya sheria. Ndo hapo unakuta kila mtu ni muoga, kila mtu ana hofu, kila mtu hawezi kujitetea hata kwenye ishu ndogo tu akionewa. Mtu hawezi hata kutetea mkataba wake wa kazi kwenye vitu vya kawaida. Mtu anafanya kazi mpaka anakaribia kustaafu, hajui sheria ya kazi, hajui haki zake tu za kawaida kama mwajiriwa, ukiachana na zile haki za kawaida kama raia wa nchi. Jambo la tatu ni kujenga network na mahusiano yenye faida na watu. Tunachokijua kwenye kutengeneza network ni kupata namba za simu, kujaza phone book, na ukipiga hatua zaidi una print business card zako, unaanza kuzigawa tu bila mpangilio. Hiyo sio networking. Lazima ujijue kwanza wewe ni nani na unahitaji kitu gani kutoka kwa watu wengine, na pia inabidi ujue kwamba una kitu gani ambacho ukikitoa kwa wengine kuna thamani wataiona kwako, vile vile kama wewe unavyopata thamani kutoka kwao, na mtajenga kwanza mahusiano kabla ya kuanza kusaidiana kwenye vitu vingine vyovyote. Sio tu kuweka namba za simu, sio kujisifia kwamba mimi nina namba nyingi za mameneja, za wakurugenzi, haisaidii. Ukiwa na namba ya simu huwezi ukampigia akakusaidia akakuvusha sehemu, au hawezi akaona kitu chochote ambacho kinakufaa akakuunganisha nacho. Hamna network hapo. Kitu cha nne ni emotional intelligence, uwezo wa kuzitawala na kuzidhibiti hisia zetu. Hapo tunakwama. Ni elimu ambayo kwa sasa hivi inafundishwa sana tu, hasa hasa nje ya mifumo rasmi ya elimu, lakini sio kitu ambacho wengi wanaweza kufikia kwamba wanakihitaji. Ndio maana utakuta kuna baadhi ya migogoro inatokea si kwa sababu kuna shida kubwa sana, ni kwa sababu tu kwenye intelligence ya emotions hatujakaa vizuri sana. Sio kila mahusiano yote yaliyovunjika ni kwa sababu watu walikosea sana. Sio kila wote waliofukuzwa kazi walikuwa wamekosea sana. Inawezekana kiongozi alishindwa kudhibiti hisia zake na akafanya maamuzi ya haraka ambayo hayana mashiko. Na utawasikia watu wengi wanasema kwamba ningejua nisingeachana na ile ndoa, nilikuwa bado mtoto. Sio utoto kwa maana ya umri, ni utoto kwa maana ya uwezo wa kudhibiti hisia. Kitu cha tano ni negotiation skills, uwezo wa kukaa kwenye majadiliano na makubaliano ukatetea upande wako, uwezo wa kubagain na kutetea maslahi yako bila kumuumiza mwingine, na mkakubaliana tu, mkawa na win-win situation, kila mtu akaridhika kwenye makubaliano au mashirikiano mnayokuwa nayo. Utashangaa mtu anafanya interview, anamaliza, inafikia kipindi cha kunegotiate mshahara wake, hawezi kabisa kutetea kiwango cha mshahara ambacho anatakiwa awe analipwa. Anaishia kuambia nipangieni tu, nifikirieni tu, nichagulieni tu, najua nyie mmepanga kila kitu, mtakachosema ndio hicho hicho. Ni kupungukiwa kwa maarifa na ujuzi wa kufanya negotiation zitakazolinda maslahi yako. Kitu cha sita ni uwezo wa kufikiria kiujasiriamali. Upeo na mtazamo wa kiujasiriamali unakosekana kwa watu wengi.
Wengi wanatawaliwa na ile employee mindset wakiwa kwenye maeneo ya kazi au kutafuta pesa. Mwingine anafungua biashara yake yeye mwenyewe akiwa bado na employee mindset. Lakini mtu yeyote mwenye fikra na mtazamo wa kiujasiriamali, hata akiwa kwenye eneo la ajira, atatetea vizuri maslahi yake, atathamini vizuri muda wa bosi wake na muda wake mwenyewe kwenye kazi. Atajua namna ya kuongeza thamani na kuona opportunities nyingine nzuri kuliko mtu ambaye bado anafikiria ki-employee zaidi. Watu wengi utawakuta wanafikiria tu kwamba nikishaingia kazini ndani ya muda, nikawahi kuondoka, mshahara wangu uko pale pale, maisha ameyapatia na amekamilisha. Watu wanaona raha sana kukwepa kazi, sio kuweka thamani na kuzalisha zaidi. Na wakichoka hiyo kazi, anaanza kufikiria kwamba ngoja nifungue biashara yangu, niwe huru kwenye mambo yangu mwenyewe. Wakati yuko ndo anakuwa anahitaji muda zaidi, nguvu zaidi, na anaishia kufeli hata akianzisha mambo yake, kwa sababu upeo na fikra na mtazamo wa kiujasiriamali hana kabisa. Yapo mengi ambayo tumeyakosa kwenye mifumo ya kawaida ya elimu. Tuwekee kwenye comment section kama kuna lingine ambalo sijaliongelea. Asante kwa kusikiliza na natumaini umepata jambo la kujifunza. Usiache kulike na kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na ungana na sisi kwenye mafundisho mengine. Naitwa Michael na hii ni Lenzi.